Naam, moja kwa moja basi umewadia wakati tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo kuna tabia moja ambayo basi kidogo pale mbele nilikuangazia kwamba nikakujuza kwamba nitakuwa napata kuiangazia kwa kirefu, na ni tabia ambayo ni chwara sana. Iwapo basi uko pale, hiyo si tabia njema. Naam, kuna watu ambao wana kiroho kibaya ama wivu ama roho chafu, ambapo basi wakisikia kitu kifanywa, kwa mfano hapo zamani, hapo nyuma magari hazikuwa very common, na mtu angesikia mtoto wa so and so ako na gari na barabara inataka kuundwa ili aende au akipitia hapo, walikuwa wanasikia wivu, wanakataa, wanasema hapana, sisi kwetu hatuna magari, kwa hivyo wenye magari shauri yao, wanunue mashamba, wanunue barabara. Kwa hivyo basi wanaongea vibaya, anasikia wivu. Kisa na maana ni kwa sababu hana gari. Nyakati za sasa ukienda mpaka vijijini huko kuna watu wana magari, maana watu wamefika mahali imegunduliwa kwamba gari si luxury, ambapo sasa wanahitaji. Na sasa njia ambayo ulikuwa unakataa iundwe, labda kuna mtu alinunua, sasa bado naitumia hata wewe. Ama pia ulikataa kuundwa, sasa unafika mahali unahitaji msaada, labda hata si watu wako wamenunua, utakuwa na watoto, utakuwa na wajukuu, huenda baadhi yao watanunua. Ama la sivyo utakuwa na mtu ambaye ni mgonjwa anahitaji kuletwa kwa boma, itakuwaje? Kuna familia moja ambapo basi walikataa hivyo na barabara haikuundwa, ikabaki hivyo. Bahati mbaya mtu wao akaaga dunia akiwa hospitalini, ikabidi aletwe, gari halikufika nyumbani, ilibidi wabebe huyo mtu bega kwa bega, wakang'ang'ana, wakamleta mpaka nyumbani. Kisa na maana walikataa barabara iundwe. Roho chafu ya nini? Utafaidika na nini? Angalia barabara ikifika mahali kwa sasa hivi, kuna mmoja nimeona akisema wachana mambo ya barabara ya Atwoli. Naam, hatuongei kuhusu tu Atwoli. Issue ni kwamba je, hiyo barabara ingeitwa jina lako wewe ambaye unanitizama ama kusikiliza, ingeitwa jina lako, ungekasirika, ungeenda kuchoma, uchome hicho kibango ati oh, imeitwa jina. Ingeitwa jina la babako ambaye labda aliaga ama yu hai, labda jina la mamako, labda jina lako, labda jina la mtu ambaye ako karibu nawe. Je, ungekasirika? Na je, Atwoli angekuwa ni kazini yako ambaye jina yako imewekwa pale, ungesikia vibaya? Sisemi kwamba kabisa alistahili ama anafaa, whatever they considered ili kuweka hilo jina hilo sijui na siingii ndani yake, wachana nayo. Lakini je, angalikuwa ni mtu wa karibu nawe, basi kama ni hivyo, kuitwa tu jina, labda ana makosa, najua labda Atwoli ana makosa yake na pia kazi yake, mambo yake anafanya mazuri, lakini je, kutoa jina na kuweka jina alafu ende uchome kabisa, are you genuine? Yule ambaye unachoma inge, na sasa wakitoa ile jina ilikuwa waweke yako, ungelikataa? Tabia gani? Nafikiria kwa wewe ambaye basi unasikiliza na kutizama, wakati mwingine tuna roho chafu tu bure. Unakataa watu fulani watengenezewe kitu fulani kwa sababu unajua hicho kitu kitengenezwa kitafaidi watu fulani. Mko kwenye group ya watu, mnakutana kwa chama ama wherever, mnaamua, mtu anafika mahali anasema hapana, hii tusifanye hivi kwa sababu haitanifaidi mimi, itafaidi tu wengine. Mwishowe baada ya miaka kadhaa unagundua kwamba kumbe kile ulikataa kinaweza kikakufaidi pia, alafu unaanza kutamani. Lakini wakati ulikuwa pale ulikataa. Kiongozi uko kwenye uongozi, unaweza kufanya kitu fulani, lakini unafikiria tu kuhusu mfuko wako. Wakati mwingine anaingia katika nafasi ambayo ulikuwa wakati labda umeondoka, alafu aanze kufanya vile ulikuwa unafanya, anakula pesa vile ulikuwa unakula pesa, unasikia vibaya. Roho chafu, pepo, shindwe mfululizo. Tusike mali kutakia wengine mabaya tu twajisahau, ama kuona mabaya wengine tu twajisahau. Haya ni kwenye Vijimambo. Hiyo ni tabia mbaya, kusikilia vibaya wengine tu pasipo. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, tunapozidi pale kwa pamoja. Hii ni Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Naam. Bila shaka basi ni wakati tuweze kuendelea pale. Mungu azidi kutenda wema popote pale ulipo. Katika kipindi chetu cha leo, ruhusu nitengeneze koo kidogo, au sio? Naam, asante sana basi kwa kuzidi kutune in. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, itakuwa vyema zaidi. Then baada pale weka comment yako hapa chini. Sijui ushaiona watu kama hao, watu roho chafu. Hataki wengine mazuri. Roho chafu.
Ishindwe sana. Kwa hivyo basi utakazia wengine leo, kesho atakuwa ni wewe katika uhitaji. Je, utafanya? Naam. Mungu akutende wema unapobadilisha nia yako na kuwa na roho safi kwa wengine. Make sure you subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then weka comment yako pale, click thumbs up, hiyo ni like, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. Shalom, tunapozidi kwa pamoja.
Kamili. Mazungumzo bayana, mazungumzo bayana kwenye Hosana Macheo.
Naam, kwenye mazungumzo bayana basi wasemaje mpendwa msikilizaji, napozidi pale kwa pamoja, napojua kwamba je, wasemaje, maoni yako yepi? 0722 174200 ndio nambari yetu ya simu pale, alafu SMS ni 011 008 9270. Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala. Kwenye Twitter @BibliaHusema, @Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hosana Macheo. Biblia Husema hello?
Hello, Victor.
Yes.
Good morning.
Good morning.
Mama Eric na Saudi B.
Naam.
Tumebarikiwa sana.
Yes.
Shukuru Mungu na tunaomba Mungu azidi kukuongezea.
Amen.
Kwenye mada Victor,
Yes.
mimi Kenya yetu imenishangaza.
Kwa nini?
Mimi naangalianga hii Kenya yetu, naona vile inakaa ni kama familia, vile baba na mama wanaweza kaa chini wapike chakula na wakula, watoto wakiwaangalia na hawataki kujua watafanya nini.
Mm. Mm.
Na Kenya yetu mtu anaweza amka afanye tu chochote. Kenya yetu sisi tuko kwa bahari, yani kila mtu tu aogelea atokezee ama azame. Hiyo ndio Kenya yenye tuko nayo.
Mm.
Mimi nikijaribu kuangalia pande hii pande hii natafuta nakosa.
Mhm.
Nawaombea tu Mungu, Mungu wetu tu aturehemu Kenya mzima, kwa sababu ukiangalia wale tumepewa haki washike ile fimbo wakuwe hao ndio Musa.
Mm.
Musa wa siku hizi si Musa, sijui amekuwa Farao ama ndio amekuwa nini. Mungu atusaidie tu.
Mhm.
Amen.
Okay, sawa sawa. Nasema hakika Mungu atusaidie. Mambo yamebadilika, badala ya anatoa mfano wa mzazi kupika chakula alafu anakula watoto wakimwangalia tu. Nakula na kabisa nakula namaliza. Haya, watu wengine hapa. Biblia inasema hello?
Halo Victor, Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Huyu ni Stella.
Karibu.
Sasa mimi naunga rais mkono kwa sababu wale bado wanapinga ati ameharibu, wamejua bado wako na ukabila.
Mm. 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 Mm.
Unaona ukabila umeanzia hapo sasa.
Eh. Eh.
Sasa nitaka kusema Uhuru anajua vile anafanya, wasimchukue hivyo hivyo, na tuzidi kumuombea kwa sababu sasa wanampeleka kama upepo.
Yes. Mm.
Ile sasa mambo imebakia, wote sikuli afunge mdomo kwanza, tuangalie taifa mahali limetoka.
Yes. Okay.
Tumekuwa na shida kubwa, lakini sasa tuseme tuombee rais sana, tuombee taifa la Kenya kwa sababu ile mambo yako mbele. Mimi nasema katika nchi ya Kenya tuseme kusikue tena majanga ingine na shida. Mimi naunga rais mkono na tuzidi kumuombea sana.
Okay. Anasema naunga rais mkono, tuzidi kumwombea sana. Wewe wasemaje tunapozidi pale kwa pamoja, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, ambapo hapa ndio fahari ya jamii. Wacha tuone hapa tunapozidi hapa kwa pamoja wasema vipi ndani ya BHB, hapo ndio fahari ya jamii. Naam, kumbuka kusubscribe, click notification bell hapa chini ya video kuna neno subscribe, then baada ya pale kuna notification bell, click pale, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako pale, click copy the link and share, alafu mambo itakuwa shwari, au sio? Nakupa bye bye in just a bit. Biblia inasema hello. Hello. Samahani. Yes.
Hello.
Yes, nakupata sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen mtumishi.
Sasa
Yes.
Moses Kuria anataka kuturudisha mahali tulitoka,
Kwa nini?
maana hii Kenya yetu wakati wa 2017
Mm.
tuliona yale yalitendeka na Kenya ikawa na machafuko, na Handshake ilikuja, Kenya ikawa na utulivu.
Mm.